Moyo wetu mbele yake. Asante Yesu, asante, asante kwa upendo wako, asante kwa Injili, habari njema ambayo umetuletea. Asante kwamba wewe ni wokovu wetu, wewe ni uzima wetu, na wewe ni mwalimu wetu na mchungaji wetu. Leo tuchunge, tuongoze, tufundishe kupitia Roho wako. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha. Wewe ndiwe Roho wa ukweli. Utupe ufunuo leo, roho wa hekima, roho wa ufunuo, roho wa kuelewa, utusaidia leo tuelewe neno lako. Tunafungua moyo wetu mbele yako, tunaiweka wazi. Siku ya leo tunakutamani wewe tu. Tunatamani kukuelewa, tunatamani kukufahamu. Na leo tunakuja na moyo wa kutubu, moyo wa kubadilisha nia yetu, moyo wa kubadilisha mtazamo wetu wakati wewe unaongea na sisi. Tunataka kuwa na macho yako na nia yako, tuone dunia na neno lako jinsi wewe unavyoiona. Na tunasema siku ya leo tupo tayari kukutii. Jambo lolote utakalotuonyesha siku ya leo, tupo tayari kukutii. Tupo hapa sio kujenga akili yetu na tuwe na kiburi na kichwa kubwa. Tupo hapa kwa ajili ya kufundishwa na wewe, kubadilishwa na wewe, ili tumfanane Yesu katika mambo yote na tulete ufalme wake na tutimize mapenzi yako. Kwa tunanyenyekea mbele yako mwalimu wetu, sema na sisi leo. Sema na sisi leo. Amen. Amen. Haleluya. Kwa hiyo tutafanya marudio kidogo, sio sana, lakini kidogo. Kwa hiyo Wagalatia kwanza pale tumesoma katika sura ya kwanza, anajitambulisha Paulo kwamba yeye ni nani, sawa? Halafu anaeleza kitu hichi kwamba hakuna injili nyingine. Na anaanza kueleza kwamba katika kanisa la Wagalatia kuna watu wamejitokeza ambao wanaleta injili nyingine. Na baadaye Paulo anaanza kueleza kwamba injili hii ni injili gani. Lakini anasema hakuna injili nyingine. Hata kama malaika anakuja anakupa ujumbe nyingine, yule malaika alaaniwe. Mtu yeyote ambaye anakufundisha injili nyingine alaaniwe. Ubaki katika msingi wa ukweli. Sawa? Alafu Paulo anaeleza kwamba injili ambayo yeye alihubiri kwa Wagalatia haikuwa mawazo yake. Anaelezea historia ya jinsi Yesu alikuja kwake, alimpa hiyo ufunuo, halafu kwamba hiyo ufunuo imethibitishwa pia na mitume Petro, Yakobo, sawa? Kwa anawapa maelekezo kwamba hiyo injili kweli ni sahihi ambayo nimewaletea, usiache injili hii. Sawa? Halafu anaeleza kidogo kwamba hawa watu ambao wanataka kuwadanganya, kuwapeleka katika injili nyingine ni watu wa aina gani? Ni Wayahudi ambao wanataka kuchanganya sheria ya Musa katika Agano Jipya na katika wokovu ambao tunayo katika Kristo. Sawa? Walitaka hasa kuchukua hiyo swala la kutahiriwa ambao ilikuwa njia ya kuingia katika Uyahudi. Kama mtu anataka kuwa Myahudi lazima atahiriwe. Wanasema lazima sasa Mkristo pia anayeokoka atahiriwe. Maana yake aingia pia katika dini ya katika sheria ya Musa. Sawa? Na Paulo anaeleza vizuri sana kwamba hii ni injili nyingine. Tusiache hiyo injili ambayo yeye alihubiri. Amen. Na anaanza kueleza kwamba injili yake ambayo alihubiri inamhusu Kristo ndani yetu. Kwamba mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo sasa sio mimi naishi tena, bali ni Kristo anaishi ndani yangu na kupitia mimi. Na sasa maisha ambayo naishi ni kwa imani katika mwana wa Mungu. Hii ni anapojumuisha injili anasema kwa namna hii. Sawa?
Alafu anaingia katika kueleza kwamba haki ni kupitia imani, sawa? Kuhesabiwa haki mbele ya Mungu na pia kuwa na haki ya Mungu. Kuna njia moja tu, kumwamini Yesu kwamba yeye tayari amekamilisha kazi hiyo na amenipa haki yake. Kuamini kwamba mimi nimekufa, mshahara wa dhambi ni kifo, kwa hiyo mimi nimekufa. Pale pale msalabani ndani ya Kristo nimekufa, nimesulubiwa naye. Pamoja na dhambi yangu yote nimesulubiwa pale na nimezaliwa upya ndani yake. Yeye alipofufuka mimi pia nilifufuka ndani yeye. Sasa uzima wake unaishi ndani yangu, na huu uzima Roho Mtakatifu ataanza kuzaa matunda yake kupitia mimi. Na hii ni njia mpya. Paulo anaweka njia mbili. Kuna njia ya sheria na mwili, kwa sababu sheria inategemea mwili wako, inategemea uwezo wako. Sawa? Sheria haifahamu Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Sheria haifahamu kiumbe kipya. Sheria inafahamu tu mzao wa Adamu. Inafahamu tu mtu ambao anatawaliwa na dhambi na anatawaliwa na mauti. Anafahamu tu mtu ambao ana dhambi ndani yake, nguvu ya dhambi ndani yake ambayo inataka kutoka na kuharibu na kuua. Kwa sheria inazuia dhambi isitoke kutoka mtu. Inazuia asili ya mtu, asili ya dhambi yasidhihirishwe kwa kutoa amri, kusema ukifanya 1 2 3 utapigwa, ukifanya 1 2 3 utapigwa na mawe, ukifanya 1 2 3 unahitaji kwenda kuchinja ng'ombe na kutoa sadaka na unalipa pesa nyingi na nini. Sawa? Kwa sheria ilikuwepo kwa ajili ya kuzuia kile kilicho ndani ya mtu yasitoke. Bwana sifiwe. Sheria haifahamu Roho Mtakatifu. Sheria haifahamu wokovu. Sheria inafahamu dhambi na inafahamu tu mwili wa mtu. Sawa? Na sheria inaamsha mwili. Kwa sababu wewe ukianza kuishi kwa sheria, ukianza kusema okay, sheria ni 1 2 3, nifanye hivi, nifanye hivi, nisifanye hivi, nisifanye hivi, alafu unaanza kujitahidi kuitii, unategemea mwili wako. Sawa? Kwa sheria inategemea uwezo wako na inaamsha mwili wako. Lakini mtu ambaye hajaokoka, ndani ya mwili wake kuna dhambi tu. Kwa hiyo sheria, Paulo katika Warumi 7 inasema sheria inaamsha dhambi ndani ya mtu. Sawa? Ukimwambia mtu usifanye 1 2 3, anaenda anafanya 1 2 3. Sawa? Kwa sababu sheria haina suluhisho, haina wokovu. Ina adhabu tu na hofu ya adhabu. Sawa? Kwa kuna njia ya sheria, sheria inategemea mwili na uwezo wako mwenyewe. Ukijaribu kuishi kwa namna hii ni kifo. Sawa? Unafanya kile ambacho hautaki kufanya. Lakini anaweka hapa kuna njia nyingine ambayo ni njia wa Roho kupitia imani. Maana yake tunaamini, tunamtegemea Kristo ndani yetu, Roho Mtakatifu ndani yetu. Tumeweka huru mbali na sheria na sasa tunategemea hiyo njia mpya. Ukimwamini Roho Mtakatifu, ukianza kumtazama Yesu jinsi alivyo na kupata ufunuo kwa Kristo ndani yako, utaanza kuishi kwa njia mpya, na Roho Mtakatifu mwenyewe, tutasoma baadaye, ataanza kuzaa matunda yake kupitia wewe. Sawa? Kwa hiyo tumefika hapo. Pia tulisoma mwezi uliopita kwamba kusudi la sheria ni nini. Sawa? Tumeona pale katika Wagalatia 3 kusudi ya sheria ni kumpeleka mtu kwa imani katika Kristo. Sawa? Kusudi ya sheria peke yake ilikuwa hii. Sehemu nyingine tunaona nataka kusoma jambo hili. Kusudi ya sheria, mstari wa Wagalatia 3 mstari wa 24 inasema, hivyo sheria ilikuwa kiongozi kutufikisha kwa Kristo ili tupate kuhesabiwa haki kwa imani. Lakini sasa kwa kuwa ile imani imekuja, hatusimamiwi tena na sheria. Sawa? Kwa sheria ilikuwa kwa kipindi kwa ajili ya kuongeza dhambi yetu, kuongeza dhambi yetu. Tunasoma kwenye Warumi kwamba sheria imekuja kwa kuongeza dhambi. Sawa? Unataka kuongeza dhambi katika kanisa lako? Unataka kuongeza dhambi katika wanafunzi wako? Wafundishe sheria. Wape sheria. Kwa sababu kusudi ya sheria inaamsha dhambi, inaongoza dhambi, inaamsha dhambi ndani ya mtu, inamwonyesha mtu Kwamba amepungukiwa utukufu wa Mungu, anahitaji Mwokozi. Sawa? Lakini sheria hana suluhisho. Kusudi ya sheria ni kwamba wewe utambua kwamba katika mwili wangu sina uwezo kabisa, mimi ni mwenye dhambi tu. Halafu unafika kwa Kristo, Mwokozi niokoe. Halafu unazaliwa upya ndani yake, unakufa ndani yake, unafufuka ndani yake, unazaliwa upya, anakupa Roho Mtakatifu na unaanza kuishi kwa njia ya Roho. Sheria haihitajiki tena. Ukimpa Mkristo sheria, unakumbuka sheria ipo kwa ajili ya kuzuia asili ya mtu asidhihirishe kile kilicho kwenye moyo wake. Sawa? Ipo tu kwa kuzuia kile kilicho ndani ya mtu. Sasa kama wewe umeokoka, kuna nini ndani yako?
Kristo.
Umekuwa hekalu ya Mungu. Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Ameandika, Biblia inasema ameandika sheria yake juu ya moyo wetu, kwenye moyo wetu. Kwa moyo wetu sasa inaishi, inataka kumtii Mungu. Sawa? Sisi tumekuwa, Biblia inasema yeye asiyemjua dhambi amefanywa kuwa dhambi ili sisi tufanywe kuwa haki ya Mungu. Maana yake wewe sasa moyo wako ni haki ya Mungu. Wewe ni roho wa utakatifu, Roho Mtakatifu mwenyewe anaishi ndani yako, anataka kujidhihirisha. Lakini sheria ipo kwa ajili ya kuzuia kile kilicho ndani ya mtu. Kwa hiyo kwa mtu mwenye dhambi ni nzuri uweke sheria kwa mtu mwenye dhambi, itasaidia kuzuia ile asili ya dhambi ndani yake. Lakini kwa watakatifu, kwa Wakristo, ukiweka sheria juu yake itamzuia nani ndani yake? Itamzuia Roho Mtakatifu ndani yake. Itamzuia Roho Mtakatifu ndani yake asiweze kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Sawa? Umeelewa? Ndio maana katika Timotheo nafikiri ya kwanza au ya pili, Paulo anasema sheria ipo kwa ajili ya watu wasio na haki, sio kwa ajili ya wenye haki. Na kama uko ndani ya Kristo na hautegemei matendo yako na njia ya sheria kwa ajili ya haki, kama umehesabiwa haki kwa njia ya imani, sasa hakuna dhambi ndani yako, kuna haki ndani yako. Tatizo yetu sasa ni tunahitaji kufanya nia yetu upya na kuamini, kumtegemea Kristo ndani yetu, na yeye ataanza kuzaa matunda yake. Okay? Kwa hiyo jambo hili tumeshasoma mwezi uliopita. Leo tutaingia hata kwa ndani zaidi. So jamani, hii ni ukielewa jambo hili umeelewa Injili. Kama hauelewi jambo hili umeelewa tu sehemu ya Injili. Sawa? Na mimi nilikuwa katika dhehebu ambao walielewa sehemu ya Injili. Nilielewa kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi yangu, kulipa deni yangu mbele ya Mungu ili sasa nifike mbinguni. Nilielewa sehemu hii ya Injili. Lakini nilijua lazima bado niishi kwa sheria. Sawa? Kwa niliamini ninaokoka kwa imani, lakini naishi kwa kujitahidi kutii sheria na kutegemea mwili wangu. Roho Mtakatifu sikumfahamu, kuwa kiumbe kipya sikumfahamu, kuwa haki ya Mungu sikuifahamu, kuwa hekalu ya Mungu sikuifahamu. Sawa? Na maisha yangu ilikuwa mateso. Sawa? Ilikuwa mateso mpaka nilipata ufunuo hii. Saa zote nilifanya kile ambacho sikutaka kufanya. Ndani yangu vita saa zote. So Roho Mtakatifu anataka kufanya jambo nzuri, lakini sheria ipo pale. Inaamsha mwili wangu na inanifanya mimi nitegemee mwili wangu na nisimtegemee Roho Mtakatifu. Sawa? Na kama mtu anavyofikiria katika moyo wake, anavyoamini katika moyo wake, hivyo ndivyo alivyo. Niliamini mimi ni mwenye dhambi, niliishi kama mwenye dhambi. Ukipata ufunuo kwamba wewe ni haki ya Mungu, ukiamini na kweli una ufunuo, utaanza kuishi kwa njia hii. Amen. Kwa hiyo tumefika katika Wagalatia 3. Tusome pale 26, tutamaliza tu alafu tunaendelea katika Wagalatia 4. Wagalatia 3 26 hadi 29. Kwa maana ninyi nyote mmekuwa watoto wa Mungu katika Kristo Yesu kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia moja tu kufanywa mwana wa Mungu, ni kuzaliwa upya katika familia ya Yesu. Kuzaliwa upya katika familia ya Baba kupitia kumwamini Yesu. Mstari wa 27. Kwa maana wote waliobatizwa ndani ya Kristo mmemvaa Kristo. Sawa? Okay. Hapa inasema kubatizwa katika Kristo, sio kubatizwa katika maji. Sawa? Lazima unakumbuka ufunguo nafikiri namba 6. Tusome Vizuri kinachosema kubatizwa katika Kristo. Nani anakubatiza katika Kristo? Roho Mtakatifu. Asante. Anakubatiza katika mwili wa Kristo inasema. Nafikiri katika Waefeso. Sawa. Kwa hiyo ukibatizwa katika Kristo, mmemvaa Kristo. Sawa. Kwa hiyo kabla katika Wagalatia 2 tuliona kana Kristo anaishi ndani yetu. Hapa tunaona sio ndani yetu tu, tumemvaa yeye, yuko juu yetu pia. Ndani Kristo, nje Kristo, juu yangu Kristo. Sehemu zote Kristo. Sawa. Mstari wa 28. Wala hakuna tena Myahudi au Myunani, mtumwa au mtu huru, mwanaume wala mwanamke, maana yote mmekuwa wamoja ndani ya Kristo Yesu. Wote wamekuwa moja ndani ya Kristo. Mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo umefanya mmoja naye. Sawa? Kwa hiyo ndio hapa tunaona Mungu hana upendeleo. Mtu huru, mtumwa, maskini, mtajiri, mweusi, mweupe, mwanamke, mwanaume, Myahudi, Myunani, Mzanzibari, Mtanzania, Marekani, hamna utofauti. Sawa? Hii ni jambo la msingi sana, tungeweza kukaa hapa kwa muda mrefu kwa sababu hata siku ya leo kuna makanisa mengi sana hawaelewi jambo hili. Bado wanataka watu wa kabila yao. Sasa hapa ni shida kubwa sana. Ukienda makanisa mengi, nimeona statistic. Hapa Zanzibar Waislamu ambao wanaokoka wanakuja kanisani, ndani ya mwaka wa kwanza asilimia zaidi ya 90 wanaondoka. Sasa hawa ni watu ambao tayari wameokoka, wamehesabu kwamba hata nikiteswa naenda kanisani, wanaenda kanisani, hawabaki. Shida ni nini? Shida kubwa ni watu hawaelewi hii, hawampokei kama wewe ni mmoja na mimi. Wewe ni mmoja na mimi, njoo, sisi ni ndugu, wewe ni familia yangu. Sioni utofauti kati ya wewe na mwingine. Siangalii unavaa nini, una jina gani, una mzao gani. Ukienda kwa mtu na hutaki, hii inatokea sana hapa. Wakristo hawataki, kuna Muislamu kijana anaokoka, Wakristo hawataki wabinti wao waolewe na mtu ambaye ameokolewa kutoka Uislamu. Kwa nini? Bado wanamhesabu kwa njia ya Adamu. Bado wanamhesabu labda jina lake ni Haji Muhammad Ali. Okay? Wanaangalia, oh, baba yake ni Muhammad, babu yake ni Ali. Oh, hiyo sio familia nzuri. Hawaelewi kwamba hii sio kweli. Jina lake sio Haji Muhammad Ali. Jina lake ni Haji Baba Mungu. Sawa? Amezaliwa upya katika familia mpya. Baba yake sio baba ya mwili tena. Unazaliwa mara ya kwanza kwa njia ya mwili na Yesu ni Adamu ya mwisho. Sawa? Umezaliwa katika Adamu, na kuna Adamu ya kwanza, na Wakorintho wa kwanza 15 inasema Yesu ni Adamu ya mwisho. Maana ndani yake uzao wa Adamu inaisha. Sawa? Mtu akifika msalabani, pale pale kila kitu ambayo yeye ni katika Adamu inakufa. Adamu ya mwisho. Sawa? Kizazi cha Adamu inapita, kizazi mpya inaanza. Sasa ni mwana wa Mungu. Sawa? Na kwa sababu makanisa mengi sana hawajaelewa jambo hili, bado wanamtathmini mtu kwa njia ya mwili. Wanamuona kwa njia ya mwili. Sawa? Hii ni kama kuweka sheria juu ya mtu. So sheria inategemea nini? Mwili. Sheria inahesabu okay, wewe ni wa Myahudi au nini. Sawa? Kwa sababu ukisoma sheria ya Musa kuna utaratibu tofauti kwa mtumwa na mtu huru. Kuna sheria tofauti kwa mwanamke na mwanaume. Sheria tofauti kwa Myahudi na mtu wa... Sawa? Kumwona mtu kuwa tofauti na wewe kwa sababu pale alipozaliwa au kwa sababu ametoka wapi na nini au kwa sababu ya jinsia au nini, maana yake bado utaji wa sheria pale. Bado unamhesabu mtu haki kwa matendo yake na uzao yake na mwili wake. Sawa? Mtu akielewa jambo hili, na hii inaonyesha watu wengi watu wanaweza kuhubiri Injili, haimaanishi kwamba wana ufunuo wa Injili. Kama wana imani, kuna matendo yanafuata. Na hii inahuzunisha sana, na tunahitaji kuamsha kanisa kutaka kukaribisha watu wote, familia moja, mwili moja, na kuwa tayari hata sisi tubadilishe baadhi ya utamaduni yetu ili tuweze kupokea watu wengine. Kama Paulo alivyosema, alifanya kuwa kama Wayahudi kwa Wayahudi. Alipoishi kwa Wayahudi alifuata sheria, lakini alisema mimi siko chini ya sheria, lakini nitaifuata kwa ajili ya kuwafikia hao. Alisema kwa Wayunani anakula nguruwe, anakula anakaa nao, anafanya kama Myahudi, sio kama Myahudi, anafanya kama Myunani. So haijalishi. Paulo alikuwa mtumwa, aliweka gerezani, yuko pale kwenye wafungwa, anashuhudia wale watu ambao walimkamata kwamba unahitaji uhuru katika Kristo. Sawa? Alikuwa na ufunuo, sio minyoro, sio rangi, sio jinsia, sio urefu, sio utajiri, ni Kristo tu, Kristo ndani yetu. Na hii ni ile habari ambayo tunahubiri. Tusijaribu kuongeza mambo mengine pale. Hilo ni jambo la msingi. Sawa? Mstari wa 28. Nanyi mkiwa ni mali ya Kristo, basi ninyi ni wa uzao wa Abrahamu na warithi sawa sawa na ile ahadi. Sawa? Kwa ahadi yote ambao Abrahamu alipewa inatufikia sisi. Sio kwa sababu ya kuzaliwa kuwa Myahudi Mwisraeli kwa mwili. Hapana. Sio kwa kutahiriwa na kuwa Myahudi, kwa kumwamini Kristo. Tuna urithi ile ahadi yote. Bwana asifiwe. Mstari wa Wagalatia 4 mstari wa kwanza. Kwa anaendelea sasa, atatoa mfano kwa ajili yetu ili tuelewe zaidi kuhusu sheria. Lile nisemalo ni kwamba wakati wote mrithi bado ni mtoto, hana tofauti na mtumwa, ingawa ndiye mmiliki wa mali yote. Umeelewa jambo hili? Mtoto nyumbani hana uhuru. Ukisema nenda pale, anaenda pale. Ukisema kaa pale, anakaa pale. Sawa? Anaishi kama mtumwa. Na katika kipindi ya Wayahudi, walikuwa na watumwa wao, walikuwa watu huru. Mara nyingi mtu aliingia katika utumwa kwa sababu ya deni. Anamdai mtu pesa nyingi, kwa hiyo anakuwa mtumwa wake mpaka anarudisha ile deni, anawekwa huru. Au ikifika mwaka wa Jubilee, kila miaka 50 kila mtu aliwekwa huru, deni yote imesamehewa, hakuna mtumwa tena. Sawa? Kila miaka 50 ni kama Mungu anapiga reset, anaanzisha upya. Sawa? Kwa hiyo katika nyumba moja kuna nyumba ya familia na kuna nyumba ya watumwa pale. Wanakaa sehemu moja na watoto wao wanakaa pamoja, wanaishi pamoja, wanalewa pamoja, wanasoma shule moja, wanakaa pamoja, wanakula pamoja, waliishi pamoja. Alisema kama ni mtoto hakuna utofauti, wanacheza pamoja, wanafanya vile vile, ingawa mmoja ni mrithi wa kila kitu na mwingine hana urithi. Sawa? Mstari wa pili, yeye huwa yuko chini ya uangalizi wa walezi na wadhamini mpaka ufike wakati uliowekwa na baba yake. Sawa? Hiyo neno mlezi, kipindi kile, katika utamaduni ile ya Wagalatia, walikuwa na mlezi ambao alikuwa na fimbo. Okay? Mtoto akikuwa kidogo anaenda mitaani, anaenda mjini, anafanya mambo yake. Huyu mtumwa anamfuata na fimbo, na kama yule mtoto anakosa chochote, anatoka nje ya utu mwema, anampiga. Sawa? Akamfuata huyu mlezi, alimfuata, alimfundisha, lakini pia alikuwa hapo pale kwa kumpiga akikosa chochote. Lengo ilikuwa kama huyu mtoto sasa Mpaka ile siku imefika kwamba baba ameweka aweke huru, mpaka siku ile ameshajifunza afanye nini asifanye nini. Sawa? Kwa hiyo anatoa mfano kwamba sheria ni kama huu mlezi anatufuata. Umekosa. Sawa? Ni picha nzuri, okay? Na sio uhuru. Anaishi kama mtumwa. Yule mtoto anaishi kama mtumwa. Anaogopa, okay. Asifanye tabia mbaya kwa sababu mlezi yuko pale. Mstari wa 3. Vivyo hivyo na sisi tulipokuwa bado watoto wadogo tulikuwa utumwani chini ya taratibu za kawaida za ulimwengu. Taratibu za kawaida za ulimwengu inahusu sasa sheria. Sawa? Mstari wa 4. Lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye alizaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe wale waliokuwa chini ya sheria, ili tupate kupokea zile haki kamili. Sema haki kamili. Haki kamili za kufanywa watoto wa Mungu. Kwa hiyo Yesu, wakati ule ambao baba aliwekwa kwa mtoto kuacha utumwa na kuwa mtu mzima, anasema sasa ni ile wakati ambao imefika kwamba Mungu alimtuma Yesu. Alizaliwa chini ya sheria, alitahiriwa, alifanya kila utaratibu wa usafi chini ya sheria, ili sasa aokoe watu wote kutoka sheria. Amen. Unataka kufanya kazi ya Yesu? Tuokoe watu kutoka sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 6, kwa sababu ninyi ni watoto wa Mungu, Mungu amemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu anayelia Aba, Baba. Kwa hiyo wewe si mtumwa tena, bali ni mtoto. Kwa kuwa wewe ni mtoto, Mungu amekufanya wewe pia kuwa mrithi kwa kupitia Kristo. Sawa? Hapa tunapata picha mzima. Kukua maana yake nini? Kwa huyu mtoto kukua ni lakini kipindi hicho ambao amekuwa ni nini? Wakati mtu anakuja kwa Yesu. Sawa? Mtu akishampokea Yesu, anaweka huru kutoka sheria, anafanywa mwana wa Mungu, na Roho wa Mungu, Roho wa uwana anawekwa ndani yake. Na yeye sasa Roho Mtakatifu anaanza kulia ndani yake. Kuongoza, kusema, kumtamani Baba, kumtamani mapenzi yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mstari wa 8, zamani mlipokuwa hamjui Mungu, mlikuwa watumwa wa viumbe ambavyo kwa asili si Mungu. Tena hapa anatumia neno nyingine kwa ajili ya sheria. Lakini sasa kwa kuwa mmemjua Mungu, au zaidi mmejulikana na Mungu, inakuwaje mnarejea tena katika zile kanuni za kwanza zenye udhaifu na upungufu? Mnataka ziwafanye tena watumwa? Bwana asifiwe. Kwa hapa anaeleza vizuri tena, hawa watu wameshafanywa wana wa Mungu, wameshapokea nguvu wa neema na Roho Mtakatifu ndani yao na haki ya Mungu. Paulo anasema, wewe mjinga unafanya nini? Kwa nini unataka sasa kurudi chini ya kanuni ambao zina udhaifu? Na udhaifu ya sheria katika Warumi 8 mstari wa 3, naona udhaifu wa sheria ni mwili wetu. Inategemea mwili na uwezo wetu. Bwana asifiwe. Mstari wa 10. Mnaadhimisha siku maalum, miezi, nyakati na miaka. Nina hofu juu yenu kwamba kazi niliyofanya kwa ajili yenu inaweza kuwa nimejitaabisha bure. Sawa? Hawa watu wa Paulo anachagua baadhi ya sheria hapa kama mfano siku maalum, miezi, nyakati, miaka. Hili kuwa sehemu ya sheria pia kwamba kuheshimu hizi nyakati na siku fulani na siku ya Sabato na nini, kama wako chini ya sheria. Anasema kwa nini unarudi sasa kusoma na kujaribu sana kuishi mambo haya wakati umeshapewa urithi na ahadi yote katika Yesu?
Mstari wa 12. Ndugu zangu, nawasihi mwe kama mimi, kwa sababu mimi nimekuwa kama nyinyi. Hamkunitendea jambo lolote baya. Ninyi mwajua kwamba ni kwa ajili ya udhaifu wangu niliwahubiria Injili. Ingawa hali yangu iliwatia majaribuni, hamkunidharau wala kunidhihaki, bali mnikaribisha kama malaika wa Mungu, kama vile Kristo Yesu. Ile hali ya furaha mliokuwa nayo imekwenda wapi? Naweza kushuhudia kwamba kama ingewezekana mngeng'oa macho yenu na kunipa mimi. Je, sasa nimekuwa adui yenu kwa kuambia kweli? Bwana asifiwe. Hapa tumeelewa. Paulo anaeleza kidogo wakati alifika Galatia, hatujui nini kimetokea, lakini alikuwa na udhaifu wa mwili, labda ugonjwa, labda alipigwa katika kijiji fulani alafu anapona pale. Alifika kwa Wagalatia ana udhaifu sana, lakini walimpokea kama Kristo mwenyewe, walimpokea kama malaika, walimpenda sana Paulo, walimpokea yeye ingawa ni dhaifu. Na wanasema kuhusu Paulo, ukisoma sehemu nyingine, kwamba maneno yake ni anaongea, sio mnenaji mzuri. Sawa. Lakini walimpokea na walikuwa tayari hata kusema chukua hata mkono wangu, chukua hata jicho langu. Walikuwa tayari kutesa kwa ajili yake. Na sasa anawakumbusha tu, mlinipenda kwa namna hii, kwa nini sasa mnaniona kama adui yenu? Naendelea kuambia ukweli ule ule ambao niliwaambia mwanzoni. Sasa nani aliwadanganya? Na hawa watu ambao walikuwa wanakuja na wanawadanganya walimshambulia Injili ambayo Paulo alifundisha, lakini wale pia walianza kusema maneno mabaya kuhusu Paulo ili wasimfuate tena, wasimwamini. Na hapa anawakumbusha upendo wao wa mwanzo. Amen. Mstari wa 17. Hao wana shauku ya kuwapata, lakini si kwa kusudi zuri. Hiyo kundi ya Wayahudi ambao wanataka kuwarudisha katika sheria. Hao wana shauku wa kuwapata, lakini si kwa kusudi zuri. Wanachotaka ni kuwatenga mbali nasi, ili ninyi mpate kuwaonea wao shauku. Wanataka kuiba wafuasi wa Paulo na kusema okay, msimsikilize Paulo tena, njoni kwangu. Lakini sio kwa faida yao. Hawakutaka faida ya hawa waamini. Walitafuta faida yao mwenyewe. Walitaka kuonekana kwamba okay, tuna watu wengi wanatufuata, tumerudisha watu, tumetahiri watu wengi. Sawa, hawa watu hawakuwa na nia nzuri. Yeah. Tuwe makini sana sisi kama watumishi, jambo lolote tunalofanya tufanye kwa ajili ya faida ya watu tunaowatumikia, sio kwa ajili ya kujenga huduma yetu, sio kwa ajili ya kuonekana kuwa mimi nina watu wengi kwenye kanisa langu, mimi nina wanafunzi wengi. Tufanye kwa ajili ya faida yao. Kwa hiyo mstari wa 17 pale, wanachotaka ni kuwatenga mbali nasi ili ninyi mpate kuwaonea wao shauku. Mstari wa 18, ni vizuri wakati wote kuwa na shauku kwa ajili ya kusudi zuri, si wakati nikiwa pamoja nanyi tu. Watoto wangu wapendwa, ambao kwa mara nyingine ninawaonea utungu, ninawatamani kwamba Kristo aumbike ndani yenu. Natamani kama ningekuwa pamoja nanyi sasa, pengine ningebadilisha sauti yangu, kwa maana nina wasiwasi kwa ajili yenu. Paulo alipenda hawa watu sana. Alipenda, na unahitaji kuelewa, kuingia katika huduma ni kukubali kwa watu ni kukubali kwa mateso wa aina nyingi sana. Mateso wa nje, kupigwa, mateso wa ndani, wakati wanafunzi wetu wanarudi nyuma, wakati wanafunzi wetu wanatusahau, wakati watu ambao sisi tuliwapenda na tulijitoa kama tulikufa kwa ajili yao, tulijitoa kama maisha yetu kama mbegu kwa ajili yao, kwa ajili ya faida yao, na wanaanza kupotea. Paulo hapa Hakuwa mtu ambaye alikuwa saa zote, huduma ni rahisi, najisikia vizuri, huduma ni baraka tu. Alielewa sana. Alielewa sana ugumu wa huduma, ugumu wa kumzalisha kusudi wa Mungu ndani ya mtu. Ni utungu. Kwa hiyo hapa tunaweza pia sisi kama watumishi kupata faraja kidogo kwa Paulo. Amen. Mpaka sasa tupo pamoja. Najaribu kupita kidogo haraka kwa sababu nataka sana tuzungumze Wagalatia 5. Lakini kama kuna swali yote inatokea, nyosha tu mkono na naweza kuuliza. Mstari wa 21. Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamjui sheria inavyosema? Kwa maana imeandikwa kwamba Abrahamu alikuwa na wana wawili, mmoja ni mwanamke mtumwa na wa pili ni mwanamke huru. Lakini mtoto wa mwanamke mtumwa alizaliwa kwa mapenzi ya mwili, na yule mwingine wa mwanamke huru alizaliwa kutokana na ahadi ya Mungu. Sasa Paulo anaingia katika kutupa mfano, anarudi katika mfano wa Abraham. Sawa? Nakumbuka Abraham alipokea ahadi kutoka kwa Mungu. Kupitia Sara utapata mtoto. Sawa? Ahadi ya Mungu. Hii haikutegemea mwili wake. Mwili wake Abraham haikutegemea mwili wake Sara. Mwili wao haikuwa na uwezo. Ilitegemea uwezo wa Roho wa Mungu, uwezo wa ahadi. Bwana asifiwe. Na kupitia jambo hili walipata mtoto Isaac. Lakini kabla Sara alianza kuacha kumwamini Mungu, miaka zinapita, bado hakupata mimba. Alisema, Abraham, chukua tu mtumwa wangu, lala naye, utapata mtoto kupitia yeye, na ahadi ya Mungu itatimizwa kupitia yeye. Utakuwa baba ya nchi nyingi. Amen. Mara ngapi sisi tunajaribu, Mungu ametupa maono, ahadi kwa ajili ya huduma yetu. Amekupa ahadi kwa ajili ya huduma yetu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya sijui jambo lolote. Mungu anatupa ahadi. Halafu muda unapita, haujaona bado hajatimia. Unasema okay, basi Mungu naona una shida kidogo, nitakusaidia. Ngoja, nina mpango nzuri zaidi Mungu. Sawa? Nitakusaidia. Angalau hapa nina uwezo wangu. Mwili wangu. Sawa? Labda Mungu amekupa ahadi kwa kuona uamsho sehemu fulani, hajatokea bado. Nasema okay, sawa sawa, basi nitafanya tu kwa nguvu yangu kitu fulani. Na labda Mungu amekuita kwa watu fulani. Unaona watu wagumu, hawafikiwi. Nasema basi tuache hawa watu tuende, Mungu anaita kwa watu wengine. Pale nitapata kanisa nzuri. Unafanya kwa mwili wako. Jamani, huduma nyingi sana imezalishwa kwa njia hii. Huduma nyingi sana imezalishwa kwa njia hii. Watu kukosa subira, kukosa kumongoja wakati wa Bwana, kukosa kusubiri ahadi ya Mungu yatimizwe, na kukosa kusikia sauti yake. Mungu alisema kupitia Sara, hakusema kupitia Hagar. Alisema kupitia Sara utapata mtoto. Kwa Mungu tayari alimpa Abraham mkakati wake. Sawa, ashamwambia afanye nini. Lakini mara nyingi tunasahau. Kwa labda hii ni neno ambalo mtu fulani anahitaji kusikia hapa. Ukumbuke ile ahadi ya Mungu itatimizwa kama unaendelea kumtegemea yeye, kwenda hatua kwa hatua naye, na unaweza kuwa na amani na furaha sana wakati unasubiri. Sawa? Kwa sababu unajua Mungu alisema itafanyika. Haitegemei mwili wako na ujanja wako. Inategemea unyenyekevu na utii kwako na uvumilivu wako na kuendelea kuongoza naye kila siku. Amen. Kwa hiyo anaendelea Paulo na mfano huu. Mstari wa 24. Mambo haya yanaweza kuchukuliwa kama mfano, kwa maana hao wanawake wawili ni mfano wa maagano mawili. Agano la kwanza ni lile lililofanyika katika mlima Sinai, lizaalo watoto wa utumwa.
Hili ndiyo huyo Hagari, jina la yule mtumwa ambao alimzaa
Hajira. Hajira Ismail.
Ismail, ndio. Hajira.
Hajira Ismail.
Hajira. Hagai, okay.
Hajiri.
Swali langu limesimama hapa kwamba ulipokuwa ukielezea kwa habari ya watu wengi watumishi wanakosa subira na mahali ambapo unakuta Mungu amemuita kwenye eneo hilo, lakini kwa sababu ya ugumu fulani anaona kama sasa anafanya kazi ya kumsaidia Mungu.
Hajiri.
Je, katika eneo hili kwamba huyu mtu anapotoka kwenye eneo ambalo Mungu alilikusudia kwa ajili ya wakati huo na kwenda eneo lingine, je, kuna matokeo ya kimungu kule anakokwenda au tu anakwenda kufanya kazi yake yeye mwenyewe?
Matokeo yanaweza kuwepo kwa sababu Mungu anapenda sana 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 watu, na hata Paulo alikutana na watu kama hawa ambao walihubiri Injili kwa husuda. Walihubiri Injili kwa nia mbaya kwa ajili ya kusudi lao, lakini alisema Mungu asifiwe, Injili inaenda mbele. Amen. Kwa hiyo sijui nyinyi, lakini nafikiri hakika kuna mtu hapa aliokoka kupitia mtu kama huyu ambao alikuwa ameacha ile kusudi ya Mungu ya kwanza. Amefanya kitu kingine, lakini bado kwa sababu Mungu ni mtu ambao anatupa fursa ya pili, ya tatu, ya nne. Anaendelea kwa sababu anapenda watu. Hasubiri mpaka wewe ni mkamilifu kabisa ili akutumike wewe. Hasubiri mpaka umekomaa kabisa kwa kukutumia wewe. Anatumia watu wadhaifu, hata watu, inawezekana kuna watu ambao ni waasi kweli. Hii inatokea. Kuna mchungaji anaanguka dhambini, inatokea kwamba hii nimewahi kusikia habari kama hii mara nyingi, kwamba inatokea kwamba mchungaji au mtu fulani kwa miaka 10 anafanya uasherati au anaiba pesa ya kanisa au anafanya kitu kama hichi. Inatokea baada ya miaka 10. Ndani ya hiyo miaka 10 watu wengi wameokoka, watu wamekuja kwa Yesu, Roho Mtakatifu amefanya kazi, amedhihirika, watu wamepona. Mambo haya yote kuna matunda mazuri pale. Uhatari kubwa sana, kuna hatari kubwa mbili. Kwanza, ukiacha kusudi ya Mungu kwa ajili yako na kufanya kusudi nyingine, matunda ambayo utazaa kwa ufalme wa Mungu itakuwa ndogo sana kulinganisha na matunda kama unabaki hata hapa katika mapenzi ya Mungu. Sawa? So Mungu anajua na yeye anahesabu matunda kwa njia yake. Yeye haangalii ukubwa wa kanisa kama matunda. Sawa? Ana vipimo vyake. Anahesabu matunda kwa kutii. Sawa? Kwa jeshi moja anaambiwa nenda ukae pale, simama hapa na ulinde. Inaonekana hana matunda mengi, lakini katika ufalme wa Mungu ametimiza kabisa kusudi lake. Sawa? Jeshi mwingine anaambiwa na mfalme, nenda uchukue mji fulani. Anaenda anachukua mji fulani. Umuhimu ni ule utii. Wanafanya kile ambacho waliambiwa kufanya. Hatari kuna mbili. Kwanza, ufalme wa Mungu haitosonga mbele kwa nguvu kama watu wote wanafanya mambo yao, wanafuata nia yao. Ufalme wa Mungu utakuwa na nguvu sana duniani kama kila mtu anakubali katika mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu ni ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa tatizo la kwanza ni hii, matunda yatakuwa ndogo kulinganishwa na ile matunda ambayo Mungu anataka kuyaona. Sawa? Ya pili, nafsi ya yule mtu itaharibika. Kama mtu anaacha kumtii Mungu, maana yake amefanya nini? Amechukua sauti ya Mungu na sauti ya Roho Mtakatifu ambayo inamshuhudia Endelea hapa, usiende huko. Anamnyamaza, anamzuia sauti ya Roho Mtakatifu katika maisha yake. Maana yake yeye mwenyewe anaacha ule ukaribu na Mungu. So kama angekuwa katika ukaribu, ukaribu bila utii sio ukaribu. Ukaribu bila utii sio ukaribu. Kuna watu wanaenda kanisani wamejifunza kunena kwa lugha na wamejifunza wanapo wanaombewa na mtu wanaanguka, wanalia, wanacheka, wanafanya mambo haya yote, wanateremka, wanatoa unabii. Kama hakuna utii katika maisha yao, hawana ukaribu na Mungu. Ni maonyesho. Sawa? Kwa hiyo na wewe hujui kutoka nje bila kupata upambanuzi wa roho. Lakini yule mtu anajua ndani kama yeye ni mtii au sio mtii. Sawa? Kwa sisi kama wanafunzi, kama watumishi, lazima tuishi maisha ya toba. Toba sio jambo ambalo unafanya mara moja. Toba ni tabia ya Mkristo. Sawa? Kila siku, saa zote. So toba ni kukubali na ukweli wa Mungu na kubadilika kufanana ukweli wake. Akitupa ufunuo, tunatubu na tunamwamini yeye na tunamfuata. Sawa? Na mimi mara nyingi sana kwenye huduma yangu Mungu amewahi kunionyesha kwamba oh, hapo unafanya kama Sara, unajaribu katika nguvu yako kufanya kitu fulani na haujanisikiliza mimi. Na Mungu ana uvumilivu sana, anaturuhusu na tena anaendelea kutusaidia, anaendelea kukutana na sisi, anaendelea kutupa furaha, anaendelea kutupa amani, anaendelea kutupa kwa kiasi fulani, anaendelea kutupa mambo mengi mazuri, lakini tunakosa kile kilicho nzuri zaidi. Na tukiendelea katika tabia hii ya kutomsikiliza Roho Mtakatifu, ya kuzuia sauti yake, mwisho wa siku sisi mwenyewe tutaharibu imani yetu na tutaharibu nafsi yetu. Kwa hiyo hatari kubwa ni hii. Lakini kama Mungu amekuita kufanya kitu fulani, umeacha na sasa ile fursa kurudi pale haipo, utubu, Mungu anakupa fursa nyingine. Ni mwerevu, amejua kabla haujafanya ile kosa, alijua. Kwa hiyo bado ana mpango na wewe na bado atafanya kitu kikubwa. Amen. Kwa mfano mtu kama ana mke anakosa uvumilivu, anamwacha nje ya mapenzi ya Mungu, anaoa mwingine, alafu baadaye anatubu sana, analia, anatubu jambo hili, asimwache sasa mke huyu na kurudi kwake. Ameshaharibu ile ndoa. Sasa Mungu atampa fursa mpya, atampa mipango mpya na aendelee pale kwa unyenyekevu na upendo.
Lakini kuna kitu na nimekiona au nimegundua sana kwa baadhi ya mashirika ya kimisheni, wachungaji na watumishi mbalimbali kwamba huwa hiki kitu kinajitokeza kwa sababu kwamba mtu anaogopa kuonekana amekaa sehemu miaka 2 alafu hamna kitu. Kwa hiyo anaona labda kuna mahali fulani kuna upenyo, akifika anaweza akafanya jambo akaonekana naye amefanya jambo fulani. Na hii inategemeana, wakati mwingine kuna sababu, labda kuna mashirika ya kimisheni wakati mwingine wanaomba ripoti kwamba umekwenda sehemu fulani Madagascar, umekaa miezi 6, ameokoka watu wangapi? Wamejazwa roho watu wangapi? Kwa sasa mtu anafikiria, nimekaa hapa miezi 6 hajaokoka mtu. Ili shirika nalofanya nalo kazi watanifikiriaje? Si wataona mimi nakula tu mandazi huku. Kwa sasa anaona wala subiri ni anaanza kuomba kama na shetani yupo kazini. Wakati mwingine anakuonyesha picha kule
Nenda India.
Nenda India. Kwa hiyo mtu anatoka Madagascar anaenda India. Kwenda India anakuta kana upenyo fulani, amepata watu 4, 5, 6, hallelujah. Huku watu wanaokoka, kumbe ametoka kwenye target. Ili nafikiri kuna baadhi ya sababu. Brother Idi, naomba utusaidie sana ili tuweze kulichambua tuelewe. Watu wanatafuta ushuhuda.
Kweli kuna mifano mengi sana. Lakini nafikiri kama wewe ni mwinjilisti na unakaa sehemu kwa miezi 6 na haoni wokovu, labda urudi katika kusoma kidogo.
Kwa sababu mimi sijawahi kumwona mtu ambao amejaa roho, anaelewa habari njema, ana karama za Roho Mtakatifu na haoni watu kuokoka ndani ya miezi 6. Kwa hiyo kuna mambo mengi, sawa? Lakini lazima tuna nguzo tatu. Moja ni kuongoza na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kila mtu lazima aongoze na Roho Mtakatifu. Na ndani ya kuongoza na Roho Mtakatifu kuna mambo mengi. Sawa? Kwanza kuna neno la Mungu. Roho Mtakatifu hataenda kinyume na neno la Mungu. Na kama hujui Roho anasema nini kwa ajili yako, ufuate tu neno la Mungu. Sawa? Ufanye tu neno la Mungu kinachosema na uko vizuri. Kuna pia Roho Mtakatifu anatupa maelekezo makubwa kama wito, kama strategy, kama mkakati. Sawa? Hii ni kwa mfano neno la Mungu inasema nenda ukafanya wanafunzi wa mataifa. Sawa? Hii ni wito wa kila Mkristo. Fanya wanafunzi. Kila mtu ameitwa kwa jambo hili. Lakini kwa wewe sasa Deus au kwa Eliza, Mungu anasema na wewe Madagascar. Nataka uende Madagascar katika shirika fulani na uanzishe huduma 1 2 3. Sawa? Kwa hii sasa Mungu amekupa mkakati. Kwa wewe unaenda, lakini pia bado kuna ule uongozi wa Roho Mtakatifu wa kila siku. Lazima sasa kila siku umtegemee yeye akuongoze hatua kwa hatua katika jambo hili. Sawa? Kwa kila siku sasa unasema okay, Mungu ulisema Madagascar, nitapataje tiketi ya ndege? Usikimbie tu katika uwezo wako kujaribu kupata ile tiketi. Hapo pia unahitaji kuongoza na Roho Mtakatifu. Kama okay, sawa, nimpigie nani simu, niende wapi, nifanye nini ili nipate hiyo tiketi. Ukifika pale sasa unasema okay, Roho Mtakatifu nikae wapi? Mji gani niende? Niongee na nani? Nijenge mahusiano na nani? Umeona? Na ukiongoza hatua kwa hatua kwa Roho Mtakatifu, utaona baada ya muda ile wito kubwa inatimizwa. Sawa? Kwa hiyo kama unaishi maisha ya kutubu kila siku maisha ya kila siku kurudi kwa Mungu, ukienda hatua mbili mbaya huku unarudi kwa haraka, baada ya muda utatimiza vizuri sana ile kusudi kikubwa. Sawa? Lakini ukianza kwa muda mrefu kwenda hivi, kawaida hawa watu ambao wanaacha wito wa Mungu hawaachi kwa haraka. Tayari kwa miezi kadhaa wanatembea kwenye njia nyingine bila kuongoza na Roho Mtakatifu, bila kumsikiliza yeye. Sawa? Mara nyingi kwa muda mrefu wanategemea mwili wao, ndio maana hawaoni matokeo mazuri. Inawezekana. Sawa? Kwa hiyo tunahitaji tu strategy, uongozi wa Mungu. Kama una shida na mtu fulani labda kwenye kanisa au kwenye wanafunzi wako, muombe Mungu, nifanye nini hapa? Sisi tunafanya hivi. Saa nyingine anasema uache tu, subiri. Tunaacha tu, tunasubiri. Tunaona Mungu anadeal na yule mtu. Anamrejesha. Saa nyingine Mungu anasema okay, nenda kwa yule mtu, mshirikishe neno hili, useme naye 1 2 3, alafu tunaifanya. Na pale kuna matokeo. Katika kumtii Mungu utaanza kuona matokeo na matunda. Lakini swali yako ni pana sana. Kwa hiyo kila mtu ana story nyingine tofauti, lakini kwa msingi tunahitaji kujua sauti ya Mungu, tunahitaji kuongoza naye, tunahitaji kukaa katika neno lake, kuongoza na neno lake, kupata mkakati wake. Kosa langu mara nyingi ni hii. Mungu anasema na mimi mkakati fulani, maono fulani, okay, nenda ufanye 1 2 3. Halafu ninamsahau kumuuliza hatua za kufikia pale. Naenda tu katika, naanza kuweka okay, sawa, Mungu amesema nifanye hii. Kwa hiyo mimi sasa naweka hatua, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Lakini labda Mungu ana mpango nyingine. Kwa hiyo kwa kila kitu, kwa kila hatua tuongoze naye. Na hapo kuna usalama kubwa sana. Na pia hapo kuna furaha sana. Kwa sababu furaha ni katika Mungu na katika kumtii yeye. Amen. Sawa, tuendelee. Let us continue. Tumefika mstari wa 25, si ndio? Kwa hiyo anasema Mtoto wa Sara ni agano ya pili, mtoto wa Hagai, Hajira, Hajiri, Hajari, Hagai, no, sio Hagai, Hagar, Hajari. Mtoto wake ni agano la kwanza ambao ni agano la kale. Basi mstari wa 25, basi Hajari anawakilisha mlima Sinai ulioko Arabuni na unafanana na Yerusalemu ya sasa ambayo iko utumwani pamoja na watoto wake. Sawa? Hata leo Yerusalemu sasa iko utumwani. Bado wamekwama sana katika ile agano la kwanza. Mstari wa 26, lakini Yerusalemu wa juu wa kiroho, Myahudi wa kiroho ambao ni sisi, ni huru, nayo ndiye mama yetu. Kwa maana imeandikwa, furahi e mwanamke tasa, wewe usiyezaa, paza sauti na kuimba kwa furaha, wewe usiyepatwa na utungu wa kuzaa. Kwa maana watoto wa mwanamke aliyeachwa ukiwa ni wengi kuliko wa mwanamke mwenye mume. Mstari wa 28. Basi sisi ndugu zangu ni kama Isaki. Sisi ni kama Isaki, yule ambao ametoka kwa Sarai, ambao katika mwili wake hakuwa na uwezo, lakini kwa roho iliwezekana. Basi sisi ndugu zangu ni kama Isaki tu, watoto wa ahadi. Lakini kama vile ilivyokuwa siku zile, yule aliyezaliwa kwa mwili ilivyomchokoza yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo hata sasa. Lakini maandiko yasemaye, mwondoe mwanamke mtumwa pamoja na mwanawe, kwa sababu mwana wa mwanamke mtumwa kamwe hataathiri pamoja na mwana wa aliye huru. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi si watoto wa mwanamke mtumwa, bali ni yule aliye huru. Sawa? Kwa suluhisho kuna Agano la Kale, sheria, utumwa. Kuna Agano Jipya, Kristo, uhuru, Roho Mtakatifu. Suluhisho ni nini? Mstari wa 30, mwondoe. Mwondoe ile mwanamke wa ajira, mwanamke wa utumwa. Amen. Kwa hiyo sisi popote katika huduma yetu tuwe na nia hii. Utafute sheria wapi imejaribu kuingia. Utoe. So pale unapopata sheria unapata watu wanaotegemea mwili wao. Ni mtu ambao wanategemea mwili wao nje ya Roho Mtakatifu. Wamekataliwa na Yesu na watazaa tunda baya. Sawa? Kwa hiyo tumefika mwisho wa Wagalatia 4. Tupumzike dakika 5. Alafu tutaendelea Wagalatia 5. Kuosha.